Kama ilivyo mila na desturi zetu, kama kuna mtu yoyote mwenye pingamizi lolote watu hao wawili wasiunganishwe kwenye ndoa takatifu na aseme, ndiyo mimi na pingamizi. Kijana, una pingamizi gani? Zara ni mchumba wangu na ana kiumbe changu tumboni. Mimi pia nina pingamizi, Tony pia ni msaliti kwangu. Inatosha, inatosha, niacheni. Zara, unaenda wapi? We kama nani? Tulia huko. Karibu kutazama mzigo wa kuitwa Risking It All. Unaweza kutazama full movie kwenye channel ya Sandra Okunzuwa TV. Link ipo kwenye description hapo chini. Mimi ni Majis Junior na hii ni Kusini Icon. Twende pamoja. Kuna huyu manzi anaitwa Zara. Leo anatoka class na anakutana na wahuni wawili hapa, wanampora mkoba wake na wanamfanyia fujo, na anakuja mwamba wa kuitwa KD na kuwaambia wahuni wamrudishie mkoba wake huyu manzi, na wanamrudishia na wanaondoka zao. Na Zara anamshukuru KD kwa msaada wake, na KD anamshauri siku nyingine asipite kwenye njia hii ya nyuma, sio salama kwake, na anamwambia ampatie escort hadi aendako. Wanafika hosteli na Zara anamshukuru sana na ameshafika hosteli hivyo aende, ila mwamba hataki kuondoka. Anamwambia sikujui jina lako, naondokaje mimi? Mimi naitwa Zara Karimu. Oh, Zara jina zuri sana. Na mimi naitwa Kadin. Ila mbona wale wao nilisikia wanakuita KD? Oh, ni kifupi cha King Kadin. Siku ya pili KD kaja kumpitia Zara waende klasi, ila Zara anakataa kampani yake kwani hataki mazoea na kijana wa ovyo kama yeye, na KD anasema aondoki mpaka waende wote. Baada ya siku kadhaa wakawa marafiki wakubwa, wanapiga stori, na siku KD asipomuona Zara lazima aje hosteli na kumcheki. Siku zinavyozidi kwenda ukaribu wao unaongezeka na wakawa wanasoma pamoja wote hosteli na wakawa wapenzi rasmi. Leo KD kaenda kwa mshikaji wake kumwomba amwazime gari, anataka kutoka na mtoto mzuri, ila mwamba anamwambia asichelewe kurudisha, na huku Zara anamwaga shoga yake anatoka date usiku na KD, hivyo atachelewa kurudi. KD yupo njiani kuelekea dating, anakutana na polisi na wanamuomba leseni, ila KD anasema kasahau home, ila mambo kama hayo yanaongeleka, na afande anamwambia apokei rushwa, hivyo ashuke na afungue buti ya gari waangalie. Na KD anashuka na kufungua buti na polisi anakagua na kukuta kuna msokoto wa bangi na kumuuliza hii nini, upo chini ya ulinzi, na KD anatiwa nguvuni na wanaanza kugombana na afande, na kuna mtu anarekodi tukio hilo, na katika purukushani KD anamfyatulia risasi afande na kukata moto hapo hapo, na Zara anakuja kumwangalia lock up na anamwahidi atamtoa ndani, ila KD anaona matumaini ni madogo. Zara anakuja kwa babake na kumwomba msaada amtoe ndani mchumba wake, ila babake anakataa, kwani amempeleka chuo akasome sheria na sio mapenzi, hivyo hawezi kumtoa ndani KD. Na leo mzee wake Zara anakuja kumchukua binti yake hostel na kumhamishia nyumbani kwake, maana hostel ya focus na masomo yake, hivyo bora arudi tu home. Baada ya mwaka mmoja kupita, Zara amekuwa wakili mkubwa na kamsaidia rafiki yake aliyesoma naye kufanya kazi ofisini kwa baba yake. Na leo Zara kaalikwa chakula cha mchana na baba yake. Anamshangaa mchumba wake Tony yupo nyumbani kwa baba yake, wakati Zara anajua baba yake kamuita mwenyewe. Na Tony anampangilia ameitwa pia aje hapo ili waongelee kuhusu ndoa yao. Na Zara anamwambia ndoa gani wakati hata hujanichumbia, tupo tunaishi ishi tu. Na Tony anatoa pete na kumvisha Zara. Na Zara anashangaa iweje amvishe nje ya nyumba yao na sio mbele ya baba yake au marafiki. Na wanaingia ndani na baba yake Zara anawauliza wanatarajia lini kufunga ndoa, ila Zara anaonesha hayupo tayari kuolewa sasa hivi na Tony. Wamerudi home kutoka kwa babake na Zara, na Tony anamwambia sijapenda kitendo ulichonifanyia nyumbani kwa baba yako. Na Zara anamuomba msamaha, ila Tony anamwambia kamuombe baba yako na sio mimi. Ila bebi, babangu alikuwa anaongea sana na mimi sipo tayari kuolewa, lakini hivi unanifanyia vitimbi vyote kisa pete ni ya kawaida au sio kubwa na sijakuchumbia kwenye watu wengi? Maana mimi nilitaka kukufanyia surprise, ila ndio basi tena, na kupromise nitaita watu ndugu jamaa na marafiki ili ufurahie. Na Zara anasema unaharakisha mambo lakini na vipi, mbona unanikazia mzigo? Siwezi kuzi, hatujaoana, ndo kwanza tumechumbiana, hivyo kuwa mvumilivu Tony. Huyu dada anaitwa Susan, ni muigizaji maarufu sana na leo yupo seti na ni mchepuko wa Tony. Hivyo baada ya Tony kugombana na Zara anampigia simu ili aje kujipoza kidogo hasira, maana Zara sio chaguo lake, ila wazee wake ndio wamemchagulia kwa manufaa ya kampuni zao. Na Susan anamwambia nipo seti, ni wait nyumbani na kuja nikimaliza kushuti. Na Susan karudi seti, anamkuta Tony yupo kwake na wanagombana kwa nini Tony hataki kuweka public mahusiano yao, kwani Susan ni celebrity mkubwa na watu wanatamani kumfahamu mtu ambaye anadate naye. Kachoka kuvungavunga, hivyo Tony aachane na Zara ambaye ampendi, abaki na yeye tu. Ila Tony anasema ni ngumu, kwani uhusiano wake kwa Zara ni wazee wao wameunganisha kimaslahi ya kazi, itakuwa ngumu, ila wadate private tu. Na Susan anagoma kuishi kwa kujiibaiba kama Tony hataki, bora waachane tu. Zara yupo kazini na anasikia sauti ya KD anapiga kelele, anataka kuonana na mchumba wake, hivyo wamuache aingie ndani. Na Zara anashangaa kumuona KD hapo na anamuuliza katoka jela lini, na KD anamwambia ni mwaka sasa yupo nje, ila alikuwa anajitafuta tafuta, leo ndio kaja kujitokeza hadharani. Na Zara anamwambia nimechumbiwa tayari, hivyo mapenzi na yeye ameisha muda tu, bora aondoke ofisini kwake na aendelee na maisha yake. Na KD anamwachia namba yake ya simu na anwani akiwa tayari amtafute, na Zara anachanganyikiwa kwa ujua mwamba kuitwa KD. KD leo kapata oda kuleta picha kwa Susan na anamtundukia ukutani huku akipiga story, na Tony anakuja analeta fujo kwa kuzania KD Ni mchumba wa Susan na Tony akapata wivu, na mwisho Susan anamwambia KD aende wataongea kwa simu asepe. Na Tony kaja kwa Susan kumwomba afute posti aliyoposti wapo wote, kwani yeye sasa hivi ni mchumba wa mtu. Na Susan anastuka kwa taarifa hizo, kwa nini Tony hajamwambia, na hivyo atoke kwake na mapenzi yao yamefikia tamati, kwani Tony msaliti. Na Tony anamwomba afute posti hiyo, ila Susan hataki kumsikia. Leo Zara anaingia ofisini na anakuta ua lipo mezani na kuna kimemo kilichoandikwa I love you my wife. Na Zara anashangaa ni KD au Tony kaleta hilo ua. Na muda huo huo anaingia Tony na Zara anaficha kimemo, na Tony anamuuliza nani kakuletea ua? Na Zara anamdanganya nilikununulia wewe ili nikitoka kazini nikufanyie surprise. Basi Tony anamwambia utawahi kurudi home ili ampe hiyo surprise, hivyo usichelewe kurudi jioni. Tony yupo nyumbani anapokea bahasha, anamwita Zara kuwa kuna mzigo wake na anachungulia ndani ajue kuna nini. Anakutana na picha zake yeye na Susan. Anashtuka na Zara anapokuja anamwambia kumbe ni watu wa benki wamemletea risiti, hivyo bora wakale chakula cha jioni tu. Na Zara anamwambia vipi, upo sawa lakini? Na Tony anamwambia nipo sawa. Mida kidogo Tony anamtimbia Susan, anamwambia ndio nataka kuharibu mahusiano yangu kwa kuleta picha. Na Susan anapewa picha, anashangaa, anastuka na anasema hajatuma picha hizi, afahamu chochote, labda kuna mtu anayewafuatilia nyendo zao, hivyo wawe makini. Zara yupo na Tony, wapo busy wanachagua shera la harusi, tena wapo na furaha sana, na babake na Zara anashuka chini na kuwaona watoto wake walivyo na furaha wakifanya maandalizi ya harusi yao. Zara anaweka oda ya keki akiwa ofisini na tunamuona Susan kamfanyia surprise Tony, na anapofungua macho anakutana na maua na Susan anamuisha birthday, na Tony anamshukuru sana Susan kwa kujali. Na kumbe Zara keki aliyoweka oda ni ya birthday ya Tony, na kaandaa kila kitu na anampigia simu Tony, ila mwamba ashiki simu, anapiga mara kadhaa simu haipokelewi, na anakasirika na kuondoa kila kitu mezani na kuondoka. Akamtimbia mwamba wa kuitwa KD na kuja kumpigia biti asimfuatilie katika maisha yake. Sasa hivi kachumbiwa hivyo wa move on tu. Na KD anashangaa akamuuliza, umekuja kwangu kuniambia hivyo? Si ungenipigia simu tu ingetosha, na sio kuja hapa kunipigia kelele. Na Zara anamwambia nakuchukia sana wewe, umeharibu maisha yangu, kwani nilikupa moyo wangu ila ukaishia kunitenda, na sasa hivi umerudi tena kwenye maisha yangu, yaani nakuchukia, siwezi kukusamehe. Na KD anampiga busu takatifu Zara, na Zara anakosa usemi wa kuongea tena. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mapema asubuhi Zara anashtuka na kuona muda umeenda, na anaokota nguo zake na kuondoka kimya kimya. KD anamuuliza unaondoka kimya kimya bila kusema kwaheri na asante? Yaani kilichotokea hapa ni mistake, na sahau hakuna kinachoendelea baina yetu. Mimi ni mchumba wa mtu na nimechumbiwa. Sasa ulifuata nini hapa? Na mbona jana ulisema unanipenda na huwezi ishi bila mimi, ila sasa hivi unanikataa sio? Na huyo Tony mbona anakusaliti pia? Nyamaza huko, usimuongelee vibaya mchumba wangu. Na sahau kila kitu na usinifuatilie tena wala kunipigia simu. Zara karudi nyumbani na muda huo huo Tony anaingia ndani na wote wanaulizana jana ulikuwa wapi? Tony anasema alikuwa busy usiku, na Zara anasema alilala ofisini, alipitiwa na usingizi. Na Zara akiwa kazini anamwaza KD, kazi hazifanyiki, na KD pia yupo nyumbani anamwaza Zara pia. Zara anajisikia vibaya, anachukua kipimo na kupima mimba, anajikuta ana mimba ya KD. Anavurugwa kwani Tony hajakutana naye kimwili hadi ndoa itakuwaje sasa? Shoga yake Zara anamwambia rafiki yake ndoa yake inakaribia, hivyo mbona hana furaha? Na Zara anamwambia ana mimba ya KD, ajui la kufanya. Na shoga yake anamshangaa, mbona hujawahi niambia kama KD karudi? Na Zara anamwambia nilikuficha maana usingekubali nirudiane naye, hivyo nisaidie mawazo nachomokaje hapa. Shoga yake Zara anamtimbia KD na kumpiga biti aache kumfuata rafiki yake, kwani anatarajia kuolewa na Tony. Akati mawasiliano naye, na KD anamwambia mbona Tony anamsaliti sana Zara, kujia nikupe ushahidi. Na KD anampatia picha za Tony na Susan, na hapa tunapata kufahamu kuwa KD ndiye alituma picha kwa Zara siku ile. Rafiki yake Zara alipoona picha hizo akakosa nguvu na kukaa chini. Na leo harusi ya Tony na Zara imefika, na pasta anaanza kwa kusema kama ilivyo mila na desturi zetu, kama kuna mtu yoyote mwenye pingamizi lolote watu wao wawili wasiunganishwe kwenye ndoa takatifu na aseme ndio mimi na pingamizi. Kijana, una pingamizi gani? Zara ni mchumba wangu na ana kiumbe changu tumboni. Na mimi pia na pingamizi, Tony ni msaliti pia kwangu. Mshenzi wewe Tony, ulinifanya mimi nionekane msaliti, kumbe wewe ni mshenzi mkubwa, ufai kabisa. Inatosha, inatosha, niacheni. Zara unaenda wapi? Wewe kama nani? Tulia huko. Na Zara anamwambia KD, umeharibu ndoa yangu, umefurahi sasa. Na KD anamwambia unataka mtoto wangu aliye tumboni alelewe na baba mwingine, sio? Siwezi kukubali. Na Zara anamuuliza shoga yake kuwa yeye ndiye amemwalika KD hapa, na rafiki yake anamwambia ndiyo, ila nisamee, sikuweza kukubali rafiki yangu aolewe na Tony msaliti kwake. KD anamuuliza vipi, unanipenda mimi kweli? Na Zara anamwambia kama sikupendi vipi? Kama unipendi fahamu kuwa nitaishi single mpaka kifo, ila utambue wewe ndio umebeba moyo wangu, na kama unanipenda na kuahidi utaishi maisha ya furaha kwa siku zote zilizobaki hapa duniani, ila wewe ufahamu tu mimi nimekuwa chini ya uangalizi wa baba yangu, nafahamu hilo. Unampenda sana baba yako. Kama mimi sijagraduate chuo, sina mali kama wewe, ila nakupenda. Na Zara anasema kuwa hawezi kuudanganya moyo wake tena kuwa ampendi KD, anampenda yeye tu, hakuna mwanaume mwingine. Wote wanakumbatiana na kupeana ahadi za kuishi wote mpaka kifo kiwatenganishe. Upande wa pili, Tony anagombana na Susan kwa kuharibu ndoa yake, na mara babake Zara anakuja na kumlaumu Tony kwa kumchiti binti yake, hivyo wasijuane tena yeye na familia yake, kwani kamwaibisha sana. KD na Zara wamekuja kwa babake na Zara kupata baraka ili waweze kuishi pamoja, na babake na Zara anawapatia baraka, Ila anamwasa KD kumpenda mtoto wake na asije msaliti kama alivyofanya Tony, na KD anampromise babake na Zara atampenda mtoto wake. Tony yupo kwenye gari baada ya kumpoteza Zara, anaenda kwa Susan na kumwomba msamaha kwa yaliyotokea na waanze upya, na Susan anamwambia ampatie funguo yake ya gari na aondoke kwake, hawezi kuishi na mtu asiye na upendo, yupo kimaslahi, na Tony anaondoka. KB na Zara wametoka vacation na mimba ya Zara imekuwa kubwa, na huu unakuwa mwisho wa mzigo wa kuita Risking It All. Asante sana kwa wewe uliyetazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usikose kesho, kuna mzigo mkali muda na wakati kama huu. Mimi ni Majis Junior na hii ni Kusini Icon. Ciao.